Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV. Kwa mara nyingine tena leo tupo katika kipindi maarufu kabisa kinaitwa Dakika 10 za Moto. Na leo nina mgeni leo studio hapa, anajulikana kwa jina la Daktari Issaya Simon Lupogo. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Naam, basi bila kuchelewa leo tunataka tuangazie masuala ambayo kwa juma hili yamekuwa yakitikisa sana nchi, na tunatambua kwamba kule Mwanza kumetokea mauaji, mwanamke mmoja amepigwa risasi 7 na mume wake, pamoja na maeneo mengine pia kumetokea mauaji yenye kuhusisha wivu wa mapenzi. Sasa sisi kama Lupogo TV tumeona tuliangazia jambo hili, na leo kwa sababu nimemwalika mtaalamu hapa ambaye ameandika kitabu chake hiki kinaitwa kama unavyokiona hapo, Nadharia ya Mahusiano. Yeye atapita kwenye kitabu chake, lakini pia atatueleza mambo mengi kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na mapenzi. Na mimi kwa sababu kazi yangu itakuwa ni kuchokoza mada, naomba nitumie fursa hii kwanza kumkaribisha kwenye kipindi ili aweze kujitambulisha rasmi. Karibu sana daktari, ujitambulishe kwa watazamaji wa Lupogo TV.
Naam, mimi ninaitwa Daktari Issaya Lupogo. Sijui utambulisho wangu wataka uishie wapi, lakini labda kwa leo naweza kusema mimi ndio mwandishi. Mimi na mke wangu Aziza Lupogo au Aziza Mtambo. Unajua hawa wanawake tukiwaoa tunabadilisha majina. Kwa hiyo zamani alikuwa anaitwa Aziza Mtambo, sasa hivi ni Aziza Lupogo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, kama ambavyo Daktari Lupogo hapa amesema kwamba hana nia ya kuwatisha watu kwenye kitabu chake, lakini anasisitiza usome misingi yote miwili ili uweze kupata mawazo yote na kuweza kupima faida ya kusoma hicho kitabu. Naam, Daktari Issaya Lupogo, umesema kwamba huna nia ya kuwatisha watazamaji wa Lupogo TV. Ulikuwa unamaanisha nini?
Naam, ninataka kuambia kwamba jambo ukishalijua, yani kinachofanyika watu wengi wanachokosea, wakati mwingine wanajivika unafiki wa kutotaka kujua uhalisia wa mambo. Hilo ndio ni tatizo. Kwanza inabidi tujue msingi wa tatizo, alafu tuweze kupambana nalo vizuri. Na mimi ninataka tu niseme kwamba tatizo ukishalijua tu hapo hapo umesha, yani ni hatua moja ya kulitatua.
Naam.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa, mimi nataka nikueleze kwanza kinagaubaga tatizo la msingi katika mahusiano ni lipi. Moja, utofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Hao watu wewe vijana ambao mnataka kuingia kwenye ndoa,
Kwa hiyo Daktari Lupogo, unataka kusema kwamba hata yule jamaa aliyempoteza maisha ya mke wake kule Mwanza hakutafakari kujua mwanamke ni tofauti na yeye?
hakutafakari. Tena sasa tutakuja kwenye kategoria vingine katika hilo la kwanza tutakuja kumgusa huyu jamaa vizuri. Kwa hiyo mtu anayejiandaa kuingia kwenye ndoa ajue kwamba naenda kukutana na mtu ambaye ni tofauti sana. Tutawaza tofauti, tutapenda kitofauti. Kwa hiyo kukinzana kupo. Kwa hiyo ukishajua hivyo unajiandaa kisaikolojia namna ya kukabiliana naye hiyo hali. Mwenzako atakavyosema A, wewe unasema B, tutasikilizana na sio kugombana na sio kupigana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika hiyo hiyo msingi wa kwanza mkuu ni ukinaifu na nadharia ya upatikanaji na uhitaji. Hivi ni vitu ambavyo vinaendana. Kumbuka kwamba na nadharia na kanuni ya upatikanaji na uhitaji.
Ukinaifu,
Sasa
mambo ya theory of demand and supply, mambo ya theory.
naam. Sasa upatikanaji na uhitaji ni demand na supply. Mimi hiyo kanuni nimeichukua kama ilivyo, lakini nilichokifanya nimeinasibisha kanuni hiyo na mahusiano. Sasa ipoje? Na ni kwa nini nimeiweka iendane na ukinaifu? Ipo hivi. Swala la kanuni ya demand na supply inasema kwamba mara nyingi jambo likiwa upatikanaji wake ukiwa mwingi sana, uhitaji unapungua na kinyume chake. Yaani kwamba nyanya sokoni zikiwa nyingi sana.
Hapo umenikumbusha commerce form 4.
Naam, nyanya kwa mfano, nyanya sokoni zikiwa nyingi, bei yake inashuka. Unaona? Nyanya sokoni zikipungua, bei inapanda. Kwa hiyo maisha ya kumilikiana yananasibishwa na kanuni kwamba mke wako, upatikanaji wa mke wako,
Au mume wako.
upatikanaji wa mume au mke wako kwako ni mwingi sana, ni mkubwa. Ina maana thamani na uhitaji wako kwake utapungua. Hii ni mantiki tu. Yaani mi Aziza ninaye kesho, kesho kutwa, mwaka mmoja. Yaani kwamba
Kwa hiyo daktari, unataka kuniambia kwamba ndio maana wakati wa uchumba pale Kwa sababu mnakuwa yaani kupatikana kwenu kunakuwa ni nadra, ndio maana mapenzi yanakuwa yamejaa.
Ewa. Yanakuwa ya moto, baby I love you, I love you too.
Pale kunakuwa na mahaba, sio mapenzi tena.
Sasa tahadhari, hatuwatishi watu kwamba labda pengine ndo hayo mambo sasa hayawezekani. Ukishajua kwamba kuna hiyo hali ya uhitaji na upatikanaji jinsi inavyocheza, ni rahisi sana kuiseti akili yako.
Mm. Mm.
Unajitahidi kwamba mimi huyu ni mke wangu. Kwa mfano wenzetu sisi wa Katoliki, unajua ndoa zetu ni mara moja, alafu ndo kufa na kuzikana. Kwa hiyo ukishajua hilo, unajua namna ya kulikabili.
Mm.
Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini nimesema hiki kitu kinaendana sana na ukinaifu.
Mm.
Binadamu akili zetu zimeumbwa kukinai vitu. Ngoja nikupe tu logic, mantiki ya kawaida. Leo ukinunua gari, unaweza kununua gari kali sana, labda Hummer au labda pengine Prado.
Mm. Mm.
Lakini amini usiamini, baada ya mwaka mmoja unaweza ukatamani, yani utalikinai lile gari tena, unaweza ukatamani hata Vitz au Starlet. Kwa hiyo akili za binadamu zimejengwa katika misingi ya kukinai kitu ukishakaa nacho muda mrefu.
We daktari, ndio maana watu wa marketing wana kazi kubwa sana ya kuweza kuuisha mambo na kubuni.
Naam. Kuleta upya, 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 upya.
Binadamu akili yake inataka kitu kipya kipya.
Ehe, sasa mfano mwingine ambao naweza nikakupa kwamba binadamu amejengwa katika kitu kipya. Unajua hata katika utafiti watu wanafunzi wanavyotetea tasnifu zao, wale watahini wapo kwa ajili ya kusikiliza kitu kipya.
Mm. Mm.
Wewe utafiti wako unaleta kitu gani kipya? Kwa hiyo watu wako kipya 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 kipya.
Usio unafanya plagiarism.
Ndo maana nikuchekesha kitu kimoja. Ndo maana wanaume wengi ndani ya nyumba wanapata sana kesi za kutembea na house girl. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu upatikanaji wa house girl kwenye chumba cha baba anacholala ni adimu sana. Yaani anamuona tu anapeleka maji hapa, fanyeje? Lakini mke wake upatikanaji wake leo, kesho, kesho kutwa, si kwamba yani yule mtu anamfukuzia yule house girl ni kwa sababu tu hajajua kwamba kumbe hapa kinachoendeshwa pale ni nadhari, ni kanuni ya uhitaji na upatikanaji.
Kwa hiyo unamshauri mtu hivyo afanyeje?
Kwa hiyo mtu sasa huyo mtu akijua kwamba akili yake inaendeshwa na hiyo hali, ni rahisi kuidhibiti. Hapo ndio inabidi tuelewane. Hatuhamasishi watu mchepuke, muache wake zenu. Tunahamasisha au tunakufundisha kwamba kinachokufanya uchepuke ni nini? Ni hali ya kumkinai mke wako. Sasa ukishajua kuna hiyo hali ya kumkinai, pambana nayo, usimkinai, kwa sababu akili yetu sisi tunaweza tukaiseti na tukaweza kugeuza nyeupe kuwa nyeusi. Lakini kama unaenda katika hayo mambo au hujui, yani kwamba unaona tu akili yako, mbona mimi mke wangu sasa hivi namchukia, yani hujui. Hiyo ndio ni shida. Ukishajua ni rahisi kupambana nayo na haya mambo hautayafanya.
Daktari Issaya Lupogo, nakushukuru sana. Naomba kabla tujaendelea na kipindi tupate maneno kutoka kwa wadhamini wa kipindi.
Issaya Lupogo, niambie Simon Lupogo.
Lupogo Intellectual MCs.
For education and entertainment.
Lupogo Intellectual MCs.
For education and entertainment. Lupogo Intellectual MCs.
Elimika na burudika. Kwa hiyo Daktari Issaya Lupogo unasema kwamba swala sio kwamba watu wachepuke, swala wapambane na namna ya kutokuweza kuchepuka kwa kusoma nadharia kwenye kitabu cha daktari.
Naam. Naam. Na wajue kitu gani kinawafanya wachepuke. Watu hawajui.
Kwa hiyo wakishajua kile
Watu wakishajua kwamba kuna ukinaifu, inabidi ujue mimi ninaoa mara moja, mke wangu sihitaji kumkinai. Inabidi nifanye mbwembwe ninazo. Wanasema kwamba ukitaka kama unawatamani watoto wa shule mshonee mke wako uniform.
ubunifu.
Unaona? Kwa hiyo wafanye ubunifu.
Mpenzi mtazamaji Lupogo TV, kama umeoa, Lupogo anasema kama unatamani watoto wa kike shuleni washonee uniform. Shona uniform. Si unapenda watoto wa shule? Aha.
Now, tunaendelea na kategoria nyingine. Kategoria nyingine, tuko kwenye msingi mkuu wa kwanza. Kategoria nyingine ni hali ya kuvutiwa na jinsi na jinsi tofauti. Hii kwa Kiingereza unasema attraction to opposite sex.
Sio jinsia, ni jinsi.
Ni jinsi.
Jamani, niko na daktari wa Kiswahili leo kwenye hiki chumba cha Lupogo TV. Ni jinsi, sio jinsia.
Jinsi ni sex, jinsia ni gender. Tusichanganye haya mambo.
Sasa kwa sababu leo mada sio mambo hayo, hebu tuendelee na nadharia ya utofauti wa mahusiano wa kimapenzi.
Attraction to opposite sex. Unajua ipo hivi, watu inabidi waelewe kwanza uhalisia. Hatusemi kwamba tunahamasisha haya mambo. Tuelewane vizuri. Wanapokutana jinsi ya kiume na jinsi ya kike, kunakuwa na mvuto wa jinsi tofauti. Yaani kunakuwa na attraction to opposite sex.
Na hiyo ni asili.
Yaani hiyo ni uhalisia. Hiyo tunasema kwamba ni natural fact. Umeona? Yaani huo ndio ni uhalisia kwamba
Na hiyo hata Montana anaelewa.
yupo nyuma ya kamera anasababisha mambo mazuri sana katika Lupogo TV.
Yupo nyuma ya kamera anaelewa.
Kwa hiyo kwa mfano mtu ukipanda Basi la Abudi hapa kutoka Morogoro kwenda Dar. Mimi najua wewe ndugu yangu, safari za Moro Dar ndo habari ya mjini. Ukiingia pale ukakaa na jinsi ya kike ambayo kwa namna moja au nyingine umri haujapishana sana, kwa kiwango mara nyingi sana lazima kama sio yeye kuvutiwa na wewe, wewe utavutiwa na yeye. Masuala ya kutongozana ni mengine. Yaani mtu unaweza ukavutiwa naye na usitongoze tu, umejaa kwa mfano watu wenye watu mapadre kama sisi.
Daktari,
Maana unaweza kuvutiwa lakini kwa misingi ile kwamba umeshaoa unajizuia.
padri ambaye sio rasmi.
Na hasa mimi nishajua kwamba ile nikivutiwa tunajua hii ni attraction to opposite sex.
Hiyo umenikumbusha
Unaona, kwa hiyo nashindana nayo. Lakini mtu ikimtokea ambaye hajui.
daktari, naomba nikukatishe kidogo. Umenikumbusha na rafiki yangu mmoja, sitamtaja jina kwa sababu sasa hivi najua ameoa, ila alikuwa na tabia ya kumwambia kondakta, naomba unipambanishe na mdada kwenye siti. Kwa sababu anakuambia siwezi kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza nikae kwenye siti na mwanaume. Kwa hiyo sitamtaja jina kwa sababu najua nikimtaja shemeji ataleta shida nyumbani, lakini unajijua wewe rafiki yangu wewe ambaye tulisoma pamoja.
Sasa haraka haraka twende, sitaweza kudadavua kwa sababu dakika zetu ni chache. Nataka niende kwenye kategoria nyingine katika msingi mkuu. Kategoria nyingine sasa hivi tumesha ni hii ya utofauti hii ya mvuto, ina maana kwamba hii inasababisha sana watu wachepuke, kwamba ukimkuta mtu mvuto tofauti jinsi, yani ile hali ya ile hali inakufanya hapana.
Lakini daktari wanasema nyama ni ile ile.
Sasa hapo ipo hivi, ukifananisha na ile kategoria ya kwanza ya ukinaifu na habari ya uhitaji na upatikanaji, ukinasibisha na swala la attraction to opposite sex, ndio moto unazidi kukolea. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu huku nyumbani ana mke wake ameshamkinai. Unaona? Pale anakutana na mtu mwingine mpya, kumbe ni mpya tu katika misingi, kwa sababu hayupo naye muda mrefu. Kumbe anashindwa kuelewa yule naye akiwa naye muda mrefu bado atamkinai vile vile. Kwa hiyo hapa jambo la msingi la watu ambao wanatakiwa waelewe haya mambo ili waweze kupambana nayo. Lakini kumbuke tu kwamba watu wanashindwa kuelewa. Ipo hivi swala la mvuto ili, kabla sijaenda kwenye hiyo kategoria nyingine, nimesema kwenye kitabu, yani kabla hujaoa au kabla hujaolewa, yule ambaye umeolewa naye au umemuoa alikuwa anawavutia watu wengine. Yaani wewe happy, yani happy titi.
Wewe ule mvuto hauishi.
Sio kwamba labda alikuwa hawavutii watu wengine. Yaani wewe jinsi ulivyokuwa na data naye.
Maneno magumu.
Unaona? Na watu wengine walikuwa na data naye hivyo hivyo. Halafu sasa
Na mimi nitolee mfano.
unaona? Halafu sasa watu inabidi wajue si kwamba ukishaolewa au mtu akishaoa ile hali ya watu wengine kuvutiwa naye inatoka. Hapana, inabaki vile vile. Kwa hiyo ukisha
Kwa hiyo mimi mke wangu bado watu anawavutia watu na mimi bado navutia.
naam. Naam. Sasa hapa nataka niseme kitu.
Mbona hiyo kwangu naona kama uishadadi kidogo.
Sasa hapo inabidi tuelewane kwanza kidogo. Sasa hapa watu inabidi wajue kwamba swala wakati mwingine kumbe swala la usaliti, swala la kusalitiana ni swala ambalo limekitwa kwenye misingi ya uhalisia fulani. Labda mpaka watu wajue kwanza hiyo misingi ya kiuhalisia. Yaani kwamba
Kwa na hapa sio kwamba unapiga kampeni ya kitabu, hiyo ndo hali halisi.
naam. Hiyo ndo hali halisi. Yaani kwamba wewe Happy Titi wakimuona watu huko, yaani watu bado wanavutiwa naye. Kwa hiyo swala la watu kufanya vile vile sasa swala la kuto kuingia katika hilo sasa dimbwi ambalo hatulipendi ni maamuzi ya mtu na jinsi misingi yako ya kiimani ipoje, ustaarabu wako upoje na vitu kama.
Na mimi nikionwa Sasa wewe una balance ile story.
Lakini ukielewa hii pia, ukielewa kitabu hiki ni rahisi kujizuia. Tatizo watu wanaingia kwenye haya mambo kigizagiza tu sasa, unajua baadaye mtu kimerahisisha.
Kwa hiyo kitabu hiki kimerahisisha uelewa wa hizi tofauti zilizopo baina ya ke na me na namna ya kudili nazo.
Naam. Naam, lakini sasa hiyo inatupa pia kitu, inatupa pia taarifa kwamba unapoona mwenzako amekusaliti, hebu jaribu kutenga muda na kuwaza kama huyu mtu hana elimu hii, ina maana kwamba inawezekana kuna misingi hiyo ya kiuhalisia na kiuasilia ilikuwa inamuendesha. Yaani kwamba wamekutana, huyu anamvutia huyu, anamvutia huyu, mambo kama hayo. Sasa moja kwa moja naomba niende kwenye kategoria hii, itakuwa ni kategoria ya mwisho ya katika huo msingi wenyewe mkubwa wa kwanza. Hii kategoria ya mwisho nasema ni mapokeo hasi ya jambo jipya. Ujue kwenye ndoa kila mmoja huwa anakuwa na mawazo kwa mwenzake, mawazo mbalimbali ya kimradi. Sasa hapo tunatoka kwenye masuala ya mapenzi na tunaingia sasa kwenye masuala ya maisha ya kawaida ambayo yanasababisha migogoro. Sasa jambo lolote ambalo mwenza analileta kwa mwenzake ambalo ni jipya, mara nyingi kama si mara zote huwa linapokelewa katika mtazamo hasi.
Kwa mfano
Kwa mfano, wewe leo au mimi leo nikienda kwa mke wangu nikamwambia mimi nimetafakari mke wangu hapa nyumbani, inabidi tuuze tuhamie sehemu nyingine, tuhamie labda pengine Mbinga au Songea kwa sababu ya hivi na hivi. Hili jambo mimi nimelitafakari, lakini kwake ni jipya. Ni ngumu sana hilo jambo kupokelewa moja kwa moja, lazima litapokelewa katika mtazamo hasi tu kwanza. Yaani mara nyingi, na huo ni uhalisia, mara nyingi jambo lolote jipya linapokelewa katika ugumu sana. Kwa mfano hata tunapofanya uwasilishaji wa tafiti zetu au makala zetu, unatumia nguvu nyingi sana kumshawishi mtu hili jambo jipya, hili ninaloleta hili ni jambo jipya, walipokea wapi?
Daktari, naomba niungane na wewe kwenye swala la chanjo ya COVID-19. Wakati chanjo inaletwa hapa Tanzania, watu wanasema hapana, mpaka imekuwa ni vita. Mama Samia ametangaza yani na kutangaza, na yeye mwenyewe akatoa mfano, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana.
Naomba unipe mkono kwa kunisaidia hilo.
Kwa hiyo nimekuelewa.
Sasa kumbe popote mtu anapoleta jambo jipya katika mahusiano, mwenzake analipokea katika mtazamo hasi kwanza. Kwa hiyo inabidi atumie nguvu nyingi sana kumshawishi. Sasa ili watu wakilielewa, ukileta jambo jipya kwa Happy, akileta ukinzani, mweleweshe taratibu taratibu, hata kwa wiki moja. Bwana, hii faida yake ni hii, faida yake ni, lakini ukipaniki pale, mimi nimesema hivi, wewe umesema, baadaye watu wanagombana na vitu kama hivyo.
Unalipuka wote.
Kwa hiyo jambo jipya likiletwa kwa mwenzako, jaribu kujua kwamba hili jambo jipya lazima litapokelewa kiukinzani kidogo. Kwa hiyo nitatumia nguvu nyingi kumuelewesha mwenzangu. Kwa hiyo hapo nimeshamaliza msingi wa kwanza ule upande wa mwanzo ambao ndo matatizo ya msingi. Kwa hiyo haya yote ndo yanafanya watu kuto kuyajua hayo mambo, huu msingi na kategoria zake ndogo ndogo ilete matatizo makubwa sana ndani ya ndoa.
Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, huo ni msingi wa kwanza. Hebu twende sasa kwenye msingi nambari 2. Msingi namba 2, Daktari Issaya Lupogo. Kumbuka tu kwamba huyu Daktari Issaya Lupogo ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia anahusika na kushiriki katika makongamano mbalimbali. Na kumbuka mwaka jana wakuu wa shule za sekondari Dar es Salaam waliwafanyia capacity building wakiongozwa na Hussein Zuberi Mavumba ambaye ndio mwenyekiti wa TAHOSA zone ya Dar es Salaam. Heshima sana kwenu na naamini kabisa mnategea macho kipindi hiki ambacho ni muhimu sana kuwajenga ninyi kama wakuu wa taasisi, kwa sababu nyinyi mna watoto ambao wameshapevuka na mahusiano pia umekwisha anza. Kwako Lupogo.
Sasa msingi wa pili mkuu ni jinsi ya kuishi maisha ya mahusiano kwa raha na starehe. Au kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba ni namna gani sasa suluhisho la hayo matatizo ambayo tumeyaona kwenye msingi wa kwanza ni yapi?
Hapo ndio nilikuwa nasubiri kwa hamu. Suluhisho.
Sasa ndio maana nasema kwamba watu wasiishie. Unajua watu wakisha usoma msingi wa kwanza peke yake, watu wanaweza kusema mimi sioi, mimi siolewi.
Ndio leo unaona kitabu kina picha mtu anavuta sigara. Kinachosema hiki kitabu cha mabangi bangi tu hiki. Kumbe ile sigara mtu alikuwa ameweka pambo tu. Don't judge a book by looking its cover.
Sasa kategoria ya kwanza kwenye msingi wa pili ni kuhakikisha unaelewa vema msingi wa kwanza.
No.
Kama nilivyosema, tatizo ni tatizo, kama hujui ni tatizo, ukishajua ni tatizo, si tatizo.
Sio tatizo.
Wewe zielewe zile mambo ya ukinaifu, elewa supply and demand, elewa attraction to opposite sex, elewa mapokezi hasi ya jambo jipya. Ukishaelewa haya hautapata shida. Yaani kabla hata sijakuambia hiyo misingi, hizo kategoria nyingine, tukiishia tu hapo, wewe uko safe katika ndoa yako.
Shapunguza.
Uko safe. Ukishaelewa kwamba kuna hata huyu mke wangu ni mzuri, ina maana akienda huko nje watu lazima watamtumia message, watamuita. Kwa hiyo wakati mwingine labda pengine unaona?
Take it easy.
Sasa hili ni jambo la kwanza, hii ni kategoria ya kwanza. Kategoria ya pili ya msingi wa pili, tusiyafanye mapenzi na mahusiano kuwa sawa na maisha au zaidi ya maisha. Hiki ni kitu kimoja kikubwa sana na ndicho ambacho watu wengi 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 sana kinawasumbua. Sijui, unajua, sijui.
Daktari Issaya Lupogo, naomba nimsisitize mtazamaji wa Lupogo TV, usiyafanye mahusiano ya kimapenzi kuwa sawa na maisha au zaidi ya maisha. Matokeo yake utachapa watu risasi.
Naam, sasa hii kwa lugha rahisi tunasema kwamba unapofanya jambo lolote kuwa sawa na maisha au zaidi ya maisha, ina maana kwamba uko tayari kuyaangamiza maisha yako kama jambo hilo utadhulumiwa. Sio kama tunaona? Yaani kwamba ukifanya kwamba mimi sasa mke wangu ndo mimi, yani ndo maisha yangu. Siku nikimkuta Amesaliti, amenidhulumu, ina maana sitaona shida kumuua, sitaona shida kujiua.
Kwa sababu una fight kwa maisha yako.
Ehe, hilo ni jambo. Sasa hayo mambo unajua uzuri wake, uzuri Mungu ametupa utashi, uzuri Mungu ametupa namna fulani ya kuweza kuharmonize mambo kwa kutumia akili.
Fixing.
Kwa hiyo tuyachukulie mapenzi kama tu sehemu ya maisha. Yaani kwamba sio zaidi ya maisha.
Sio zaidi ya maisha au sawa na maisha.
Alafu unajua wakati mwingine mimi huwa nashindwa kuelewa. Hivi utamchukuliaje mke wako au mpenzi wako? Kwa mfano watu vyuoni tunakofundisha, yaani mtu anakuwa na girlfriend, anaona kwamba anawekeza nguvu zake zote na akili zake zote kana kwamba wasichana wengine hawatakuwepo. Sasa kwa mfano rahisi tu, kama ukisalitiwa, si unaachana naye alafu unatafuta mwingine. Kwani hiyo nayo ipoje? Yaani kwamba hii dunia, yaani mtu anafanya hii dunia kama vile ina mpenzi wake tu, yaani mmoja tu, kwamba Mungu amekuleta hapa duniani na umekutana na mtu mmoja tu. Njia rahisi, mtu akikukwaza, akisema kwamba mimi sasa na wewe basi, usigafirike ukaharibu masomo yako ukajiua, tuachane kwa amani, tafuta mwingine atakaye kufaa, muendelee na maisha.
Lakini daktari, watu wanasema kwamba wewe hujawahi kupenda wewe. Inawezekana watazamaji watasema huyu daktari hajawahi kupenda. Hii unaizungumzia.
Sasa hicho kitu, yani huo msemo hujawahi kupenda ni kwa sababu ya kutoelewa haya ambayo nayasema. Yaani kwamba watu wameziweka akili zao zimeganda katika namna ya kuona kwamba yani mimi nikipenda swala la mapenzi yani ndio inabidi liwe hivyo. Unajua swala ni akili tu, mindset. Tukiseti akili zetu katika kuona kwamba swala la mapenzi ni swala la sehemu tu ya maisha na sio maisha, mambo yanawezekana. Na watu wana ushuhuda mkubwa, na ushuhuda mkubwa sana, watu waliosoma kitabu hichi wamebadilika. Wamebadilika kabisa kabisa. Kwa hiyo tuiseti akili yetu ya kutambua kwamba mapenzi au ndoa ni sehemu ya maisha, sio maisha.
Naam.
Tukifanya maisha ndio maana watu wanauana.
Sawa sawa.
Hicho ni jambo la pili. Namba tatu.
Naam.
Namba tatu, watu tusiwekeze kutafuta taarifa mbaya kwa nguvu.
Usiwekeze kutafuta taarifa mbaya kwa nguvu kwenye mahusiano.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Taarifa mbaya zinaudhi, zinaghafirisha, zinaua.
Mimi ndo maana simu ya mke wangu.
Sasa sijui kama watu wanajua. Sasa watu wengi wanatafuta vifo, wanatafuta pressure kusudi.
Simu yake. Umu. Umu.
Tena hiyo ndio inaongoza. Sasa kama wewe unajua kwamba taarifa mbaya zinaudhi, zinaghafirisha, zinaua, kwa nini uzitafute kwa nguvu? Kwa mfano mimi na utaratibu mmoja. Mimi wakati nasoma Dar es Salaam, kwa sababu safari za hapa kwenda Dar zilikuwa ni nyingi sana, chuo kikuu cha Dar, wakati nasoma shahada yangu ya uzamivu, naamini jamaa una mchango mkubwa sana katika hii PhD yangu, nakushukuru sana. Hata siku moja sikuwahi kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro bila kumtaarifu mke wangu. Yaani napanda Abudi lazima nimtaarifu. Yaani kwa nini umfanyie mtu, yaani kwa nini umuinde mwenzako?
Surprise, surprise wewe hutaki, watakwambia daktari hataki surprise.
Kwa nini umuinde mtu? Yaani kwa nini umuinde mtu? Unajua kwa wakati mwingine unaweza ukamkuta tu kwamba kuna mtu wa kiume walikuwa wanaongea tu. Huenda pengine mambo tu yani ya kawaida. Lakini wewe ukija pale ukiona, ina maana utafikiria mambo mengine, utaona kwamba umesaliti. Lakini kumbe ungetoa taarifa, mtu hawezi akakukaribisha. Na mume wangu anakuja anapiga story na jinsi ya kiume, lazima atajua tu mume wangu akifika hapa anaweza akahisi vingine. Kwa hiyo basi mume wangu anakuja, nenda, ili usalama uwepo, kwa sababu kinachoua watu, kinachoua sio kusalitiwa, ni taarifa ya kusalitiwa.
Taarifa. Kwa hiyo ndio pale tunasema kwamba ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka hapo Mungu
Ni kupatana. Umekumbusha Mungu atakao. Ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka Mungu atapowavuna. Ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka Mungu atapowavuna.
Madhabahuni kwa Bwana,
Mlikubaliana madhabahuni kwa Bwana.
madhabahuni kwa Bwana.
Come on, come on.
Daktari, inatosha. Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, huyo ndio Daktari Issaya Lupogo alivyokuwa anatupitisha katika kitabu chake hiki cha Nadharia ya Utofauti katika Ndoa na Mahusiano ya Kimapenzi. Bila shaka umetega sikio na macho, umeangalia na umeelewa. Labda cha mwisho, kitabu hiki tunakipataje?
Kitabu hiki kwa sasa, kwanza kitabu hiki kilikuwa kinauzwa shilingi 7,000. Sasa hivi kimepanda dau. Maana Hapana, ni kwa sababu ile supply na demand, kwamba demand yake sasa hivi imekuwa kubwa sana.
Kwa sababu ya vita ya Ukraine.
Kwa sababu sasa hivi hiki kitabu kinahitajika Uganda, na tukumbuke tu kwamba labda pengine
Kiko mpaka Uganda. Bei sasa, muda umeisha bei.
kwa kuchomekea tu, nafikiri tumeombwa na wanafunzi wa Uganda Twende.
Kwa hiyo daktari wewe ni Muhaya?
Sinatoa taarifa tu.
Naomba bei.
Natoa taarifa tu brother.
Tunaomba bei.
Mwezi wa 10 tuna safari ya kwenda ugani. Wale wanafunzi wanahitaji kuwaona waandishi wa hiki kitabu. Na hii sio kwamba ni soga, ni kweli. Kwa hiyo tunaandaa safari kwenda wakatuone master wetu. Tanzania nikifa mtakisoma. Bei ni shilingi 10,000.
Tiketi ni juu yenu au mtalipia?
Tunalipiwa nini kila kitu tutalipiwa.
Okay. Okay, sawa.
Kwanza si wao ndo wanatuhitaji sasa mimi vipi?
Sawa sawa.
Kitabu sasa hivi kinauzwa kwa shilingi 10,000 na msambazaji mkuu ni mimi mwenyewe. Nitafute Daktari Issaya Lupogo kwa, lakini nadhani tunapatikana sisi.
Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, hiki kitabu pia na mimi nakisambaza kwa wale ambao mnapatikana Dar es Salaam. Unaweza ukaniona moja kwa moja pale Pugu Station Secondary School au unanipigia simu kwa 0713 96 68 44.
0713 96 68 44.
Ukinipigia utapata hiki kitabu kwa bei ya shilingi 10,000, na wale wa mikoani msisahau kutuma na pesa ya kuwatumia katika mabasi. Basi huu ndo wewe namba yako ya simu unaweza ukataja mwenyewe, eh?
Mbona mimi hujaniambia nitaje namba yangu ya simu? 0712 14 39 09.
012 14. Naam.
Mimi napatikana Chuo Kikuu Mzumbe campus ya Morogoro.
Basi mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, huo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tunakushukuru sana kwa kututazama na kutufuatilia. Usiache kusubscribe, kucomment. Tukutane tena juma lijalo hapa hapa Lupogo TV. Asante sana.